Waje inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Kalima Story na Diamond Platnumz na picha mbalimbali ambazo amezipost katika ukurasa wake huu wa Instagram, na mimi nafikiri unazitazama hapo, naendelea kukusogezea picha hizo ambazo zimepostiwa na Kalima Story kwenye ukurasa wake huu wa Instagram. Picha namba 1 ikiwa ni picha ya Diamond Platnumz akiwa na Zuhura akiwa amekiss, lakini picha namba 2 ikiwa ni ya Tanasha Donna akiwa na Diamond Platnumz akiwa anataka kupiga denda, lakini picha namba 3 ikiwa ni ya Zari the Boss akiwa na Diamond akiwa amepiga denda. Picha namba 4 ikiwa ni ya Wema Sepetu akiwa na Diamond Platnumz akiwa anapiga denda. Picha namba 5 ikiwa ni ya Fantana akiwa na Diamond Platnumz akiwa anapiga denda, picha ambayo ilizungumziwa sana na ikazua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Lakini picha namba 6 akiwa na Penny naye akiwa amepiga denda vile vile. Lakini Kalima Story baada ya kuposti picha hiyo alikuja akaandika emoji za kucheka sana, kisha akamnyoshea mikono Diamond Platnumz akisema wewe ni kiboko, wewe ni balaa, wewe ni viboko, wewe ni mwanaume kati ya wanaume. Baada ya kuposti picha mbalimbali Diamond Platnumz akiwa na wapenzi wake wa zamani hao, ukimtoa Zuchu ambaye ni wa sasa lakini hao wengine kama Wema Sepetu ni wa kitambo miaka ile. Maoni ya wadau sasa walivyokuja kushuka kwenye uwanja wa komenti baada tu ya Kalima Story kuweza kuposti picha hizo mbalimbali ni kama yafuatavyo. Lakini huyu hapa akasema kwamba huyo wa mwisho ni nani? Huyo wa mwisho ni Penny. Kama unataka umfahamu vizuri kasikilize ile nyimbo ya Nay wa Mitego na Diamond Platnumz utamfahamu vilivyo. Lakini huyu akaja akasema kwamba we ni kiboko tena ni tembo kabisa. Lakini huyu hapa akasema kwamba acha nicheke tu jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwani H Baba kaishia wapi jamani? Lakini huyu hapa akasema kwamba bado lile busu la Mheshimiwa Jokate bana. Lakini huyu akasema kwamba jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba huo mdomo ni mchafu sana, huo mdomo ni mchafu kinomanoma, yani mdomo wa Diamond Platnumz. Wadau wanasema ni mdomo mchafu sana, mdomo ambao umefanya balaa, mdomo ambao umeshaufanya mabalaa mazito mazito. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hizo lips zina kila sababu ya kuwa kubwa. Lips za Diamond Platnumz unaambiwa zina sababu ya kuendelea kuwa kubwa. Lakini huyu akasema kwamba kwani Fantana hadi hii amfantana jamani. Lakini huyu akamtagi Kalima Story akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kumnyoshea mikono, wewe ni kiboko. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba usishindane na mwanaume hata siku moja. Zuchu, Wema, Zari, The Boss Lady, Penny, Hamisa Mobetto, Tanasha Donna. Zuchu, Wema, Zari The Boss Lady, Penny, Hamisa Mobetto, Tanasha Donna. Unaambiwa usishindane na mwanaume hata siku moja, wala usije kusubutu kushindana na mwanaume hata siku na moja. Lakini huyu akasema kwamba tafuta hela lipsi denda haichaguliwi jamani, tafuta pesa lips denda haichaguliwi. Kisha kaweka emoji za kucheka, unaambiwa lips denda haichaguliwi. Lakini huyu akasema kwamba ila Diamond Platnumz ni malaya kweli kweli, Diamond Platnumz ni mdangaji wa kiume. Wa hivi huwa kuna wadangaji wa kiume? Unaambiwa Diamond Platnumz sasa ni mdangaji, ni mdangaji wa kiume. Kwa hiki kinachoendelea, moja ya issue ambayo ameiposti Kalima Story ni picha mbalimbali ambazo zinamuonyesha Diamond Platnumz akiwa anafanya ya kwake. Lakini kitu ambacho kinazungumziwa sana hapa ni hii ya Fantana. Fantana ndo baba lao, Fantana ndo bab kubwa, Fantana oh, wewe acha kabisa, acha mchezo. Moja ya issue inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni picha hizi ambazo Kalima Story Ameendelea kuzipost katika ukurasa wake wa Instagram na wewe unaweza unazitazama hapo. Lakini huyu hapa akasema kwamba mwanaume, kazi ya mwanaume ni hiyo, huyu ndio mwanaume halisi. Unaambiwa huyu ndiye mwanaume halisi, huyu ndio mwanaume, huyu ndiye kila kitu jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba itoshe kusema Diamond Platnumz ni kiboko wa viboko. Huyu hapa akaja akasema kwamba ndio maana mdomo wa Diamond unazidi kuwa mkubwa, eti sasa hivi wanamuita Lips Bender. Jamani, tutafute pesa, tutafute mawe, Kalimasoli kiboko kweli kweli. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe.